Sakata la klabu ya Yanga kuhama uwanja wa Azam Complex kwenda uwanja wa KMC Complex limeibua mambo mengi sana makubwa ambayo wengine tulikuwa hatuyajui. Pengine hii issue ambayo Yanga wameamua kuifanya juu ya kuhama huo uwanja ndo ambayo imetufanya tujue mambo mengi sana. Mojawapo ya mambo hayo ni issue ya Prince Mpumelelo Dube na kutokufunga kwa mechi yoyote mpaka sasa hivi, hajafunga mechi yoyote ya ligi kuu mpaka muda huu toka ligi imeanza. Sasa hii imekuwa ni kitu ambacho si kawaida ndani ya mechi zote hizi kwa Prince Mpumelelo Dube. Kwa mtu yeyote ambaye anamjua sidhani kama anaweza akaamini au akaelewa hiki kitu ambacho naongea hapa kwamba hajafunga game yoyote. Sasa hii imekuja mara baada ya ule uwanja kushutumiwa kwamba ulikuwa ni kama umezindikwa fulani, kiasi kwamba ni kama pia walimhusisha Prince Mpumelelo Dube kwenye mafanikio yake toka ameanza chokochoko za kuondoka pale Azam, na Azam waliposikia kwamba anaenda Yanga basi wakafanya mambo yao kwamba mechi yoyote atakayocheza, hasa hasa atakayocheza kwenye ule uwanja, basi hata kama ni clear goal jamaa asiweze kufunga, asiweze kupata goli lolote. Sasa hii issue imetokana na vitu vingi ambavyo vinaonekana sasa hivi mtandaoni. Kuna vibwengo ambavyo vinatembea mtandaoni kwamba vingine vilikuwa vimewekwa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji, lakini vingine ni vitu ambavyo vipo tu kwa ajili ya wachezaji waweze kuchoka na wachezaji wengine waweze kutokufanya vizuri kwenye mechi ambazo zitakuwa zinachezwa kwenye ule uwanja, hususani zilikuwa zimemwelekeza Prince Mpumelelo Dube. Sasa hii issue imekuja kushtua sana umma. Umma umeshtuka sana kwamba kama uwanja mkubwa kama ule wa Azam Complex ambao wengi wanaamini ni uwanja ambao unaweza ukatumika pia kwa mashindano ya kimataifa, lakini unakuja kufanya vitu kama hivi, kama hili sakata ambalo linaendelea ni kweli. Lakini wengi wanasema lisemwalo lipo, na kama lipo basi huenda linaweza likaja au likichunguzwa vizuri linaweza likawa lipo, lakini hatulioni. So ndo hicho ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi, kwamba yamesemwa mengi sana kuhusiana na huo uwanja. Ukiachana tu ya Yanga kwamba wao wanahujumiwa kwenye ule uwanja, lakini pia Simba na wenyewe wameshawahi kutoa tamko lao kwamba ule uwanja wautumii kwa sababu ni uwanja ambao una mazindiko ya Yanga. So kila mmoja alikuwa anatupiwa lawama, lakini sasa hivi imekuja kuonekana kwamba wamiliki wa huo uwanja wao ndo wamefanya hivyo vitu mara baada ya Yanga na wenyewe kutoka na kauli yao kwamba ule uwanja, wamiliki wa ule uwanja kwanza hawana siri, lakini pia ni uwanja ambao una maagano yao wao wenyewe. So ni kitu ambacho kimekuja kushtua sana, na issue pia ya kwamba Dube pia naye ni mtu ambaye amehusika sana kwenye hivyo vitu ambavyo wao wamevifanya. Ni kama na yeye alikuwa ni tunaweza tukasema ni target man ambaye wao walikuwa na mtarget ili kumkomoa, kwa sababu aliwaacha kipindi ambacho hawakutegemea kuachwa na mchezaji wa namna hiyo. So pia wakafanya majambo yao ili kuweza kumharibia karia yake huku ambako anaelekea kwa kipindi hicho sasa, ambapo sasa hivi yupo Yanga. Sasa wengi mpaka sasa hivi ukiwaambia kuhusu Prince Mpumelelo Dube kwamba ameflop, hawawezi kukuamini na hawawezi kukusikiliza kwa sababu wao wanaamini, na sio wao tu, even us waandishi wa habari tunajua Prince Mpumelelo Dube ana kiwango, yani yule ile ni class, unaona. Lakini ukizungumzia hizi majambo ambazo zinatokea sasa hivi, labda yeye kutokufunga, mi naamini kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea au vipo nyuma ya huu mchezo, lakini asilimia kubwa watu tunaamini Prince Mpumelelo Dube ni mchezaji mzuri, na si kwa mara moja wala mara mbili amefanya hivyo, na pale Azam ameyafanya hayo ni zaidi ya misimu mingi sana, amefunga, anakufunga kila aina ya goli. Lakini Yanga kuna zingine unaona kabisa hili ni goli, lakini mwamba anakuwa anakosa. Sasa ni vitu ambavyo kidogo vinashtua na vinaleta mkanganyiko. So hiyo ndo ambayo pia imewaibua Yanga na kuwaondoa kwenye huo uwanja wa Azam ili waende wakatafute uwanja mwingine ambapo wameshatua KMC. Lakini pia pale KMC tukae tujue kuna watani wao na wameweka kambi yao pale, ndo mechi zao za nyumbani wanachezea pale kwa maana ya Simba.
Sasa sijajua kama vita yao itakuweje hawa ndugu, kwa sababu ni kama sasa wameenda kwenye sebule moja, wote wakacheze sehemu moja. Huu uchawi wanaozungumzia kurogana ndo sijajua sasa. Ipo siku tutaweza kushuhudia radi zikipigwa kwenye uwanja wa KMC huku jua kali linawaka, kwa sababu kila mmoja kama hizi mambo watazifanya, basi tutakuja kushuhudia mambo makubwa sana na ya ajabu sana kwenye huo uwanja. Ngoja tuendelee kusubiri. Na hivi Yanga wameshahama huo uwanja. Je, Prince ataendelea kufunga? Kitu ambacho wengi kimewashtua. Jean Baleke ambaye yeye alikuwa aminiwa acheze mara kwa mara na amecheza mechi kadhaa tu, lakini ana goli moja ambalo pia alilifunga. So ni kitu ambacho kidogo kinajaribu kushtua. So ngoja tuangalie kuhama kwao kunaweza kukawa ni ruru kwa huyu mwanamfalme Prince Mpumelelo Dube. Tutaona na tutajua mengi.